Tanzania. Kwa level ambayo amefika Diamond Platnumz, sio level ya kumfananisha na msanii yeyote hapa East Africa. Ni kama unakumbuka hapa juzi Jumamosi, Diamond Platnumz alikuwa na live performance yake kule Mwanza. Live performance yake ilikuwa na watu walikuwa wamejaa sana, lakini ukweli ni kwamba kitu ambacho kimenifanya niseme hivyo, kama ni mtu ambaye waga unafuatilia live performance za Diamond Platnumz, waga na tabia moja, waga naenda kwenye live akiwa na wasanii wale wakubwa wakubwa, ili endapo pale akichoka wasanii wengine wanakuja. Lakini kitu ambacho amekifanya Mwanza ni kitu cha kiutofauti kabisa. Hii ni kuonyesha kwamba Diamond Platnumz ameiva kwenye live performance. Diamond Platnumz ameingia saa 8 pale jukwaani, amepiga show, watu wamecheza, watu wamelia. Na hii sio kulia labda kwa ajili ya nini, kwa ajili ya kitu ambacho amekifanya. Watu wamelia kuanzia saa 8 usiku mpaka saa 12 asubuhi. Niambie, kuna msanii gani ambaye anaweza ka maintain hayo masaa yote bila kushift na mtu? Kumbuka zile harakati za harakati, unatembea jukwaani, lakini yeye amepiga show. Lakini sasa kuna kitu ambacho kinazidi kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Mwijaku. Mwijaku bana ni mtu ambaye amekuwa akimwambia maneno makali sana Diamond Platnumz. Anamwambia kwamba ameweka sound effect kwenye mziki wake. Lakini ukweli ni kwamba kitu ambacho unatakiwa kuelewa, sasa hivi tunaenda na teknolojia. Sidhani kama wewe unaweza ukaimba sehemu yoyote bila kutumia teknolojia yoyote. Hiyo sound effect ndio zinachuja ile sauti yako inakuwa imara. Hata mimi mwenyewe hapo unaniona natumia mic, lakini ukweli ni kwamba kuna vifaa ambavyo vinatumika ili sauti yangu itoke vizuri na unisikie vizuri. Sasa kitu ambacho anakisema na Mwijaku ni kitu ambacho kinakatisha tamaa, ni kitu ambacho sio ungwana kwenye mziki wa Bongo Fleva. Mziki wa Bongo Fleva nataka tuwafikishe mbali, lakini sio maneno ya kumpondea mtu, na wakati kabisa unaona kitu hicho kinazidi kufanya vizuri na watu wanakipenda. Mwijaku bana hakuishia hapo. Jana ameibuka na kauli nyingine ambayo anasema kwamba live performance ya Mwanza Diamond Platnumz amejitahidi kidogo, lakini ukweli ni kwamba sio kweli. Diamond Platnumz amekichapa. Sasa Mwijaku anasema kwamba ameingia kwenye live performance eti Diamond Platnumz akawa anataja majina yake. Sidhani kama unaweza kutaja majina ya watu kuanzia saa 8 usiku mpaka saa 12. Ukweli ni kwamba mimi ninaweza nikampa pongezi Diamond Platnumz kwa kitu ambacho anakifanya. Anazidi kutuwakilisha na mziki wa Bongo Fleva anazidi kufikisha mbali. Langu jina ni Clanson JM. Hebu toa maoni juu ya hiki ambacho kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii. Pia nakukumbusha usisahau kusubscribe na kuwa mwanafamilia. Asante.